Barani Afrika, maendeleo ya mwanamke yanazidi kupiga hatua katika kila nyanja, katika nafasi za uongozi, teknolojia na hata fani za uhandisi. Nchini Tanzania, mwanadada Lulu Dunia amekuwa mwanamke wa kupigwa mfano katika fani za uhandisi. Daraja hili la kuvutia lililopo juu ya bahari ya Hindi linalofahamika kama daraja la Tanzanite lililopo Dar es Salaam ni miongoni mwa kazi zenye mchango wake mwanadada huyu katika kufanikisha ujenzi wake.
Kuwa mmoja kati ya timu ambayo ilikuwa inasimamia kwangu, yani ilikuwa ni faraja sana. Na kupitia mradi huu ni kweli watu wengi wameweza kunifahamu na unapata pia opportunity nyingi zaidi kupitia miradi kama hii kwa kuwafundisha wengine, kwa sababu mradi huu pia ulikuwa, nafikiri kwangu niliona mradi wa kipekee kwa sababu ulikuwa na fursa nyingi sana kwa watu kujifunza, na tulikuwa tuna program kabisa ya kufundisha na vijana wengi, mainjinia wengi wameshiriki, waliokuwa vyuoni, waliomaliza kutoka vyuo. Kwa kweli najisikia faraja sana nikipita hapo, huwa yani na feel kabisa yani kwamba nimefanya kitu katika jamii.
Katika kila safari ya hatua za maendeleo haikosi changamoto. Hali kadhalika kwa Lulu kutimiza ndoto zake zilikuwepo changamoto. Binafsi yake anakiri tabaka la mwanaume halikurahisisha safari yake.
Na kipindi hiko katika uhandisi wanawake walikuwa ni wachache sana kwa miaka ile, yani walikuwa na idadi inaongezeka lakini kwa pesa ndogo sana. Kwa hiyo wakaona waanzishe ile program. Kwa hiyo na mimi nikawa mmoja wa mnufaika wa hiyo program, nikaingia engineering. Lakini wakati naingia pia, kama wanavyosema, ukiingia yani watu wanaona kabisa kwamba hawa wataweza kweli yani kufanya hivi vitu. Lakini kama nilivyokuambia, at the end of the day unatakiwa uonyeshe, yani you have to show them that you can do anything kama wao wanavyoweza, kwa sababu masomo yote ni masomo hayo hayo, anayesoma yeye na anayesoma. Kwa hiyo ni jinsi gani mimi mwenyewe nitajiweka katika ile position. Na wasichana tulikuwa wachache, nafikiri sidhani hata kama tulifika 10%.
Lulu anajivunia kuwa sehemu ya mchango wake kwa maendeleo ya jamii yake ya Tanzania. Alishiriki pia katika ujenzi wa daraja la Nyerere maarufu daraja la Kigamboni. Mafanikio yake yanagusa sehemu kubwa ya wanafunzi wa kike wanaosoma masomo ya sayansi.
Cha kwanza wasiogope, yani wasiogope kabisa, waweza kuchukua masomo ambayo yanahusiana na tasnia ya engineering, engineering yoyote, au kufanya kazi katika engineering. Yani kwanza ukishafanya ukapata uzoefu, yani ni faraja kubwa. Unafanya vitu moja kwa moja vinagusa jamii. Lakini ukiacha tu kugusa jamii, wewe kama binti au mwanamke ambaye unapata nafasi ya kuwa katika tasnia hii, fanya unavyoweza, kwa sababu kwenye usimamizi wa mradi wowote, yani ni jinsi wewe utakavyofanya. Kwa hiyo tuwe tunajitahidi kuwa makini, tusimamie vile inavyopaswa. Hamna mtu ambaye atakudharau.
Na huu ni ujumbe wake kwa watoto wa kike: kukata tamaa kwa mwanamke ni kukatisha ndoto za mafanikio yake.